Now, leo nataka tuongee kuhusu kitu inaitwa intimacy with God. Intimacy with God. As one of the things ambayo Mkristo akifanya, Kristo anaongezeka ndani yake. Intimacy with God. Uhusiano wa karibu sana na Mungu. That is intimacy with God. Uhusiano wa karibu sana na Mungu. Na ndio maana kuna siku moja Musa alisense danger. Wakati Mungu anamwambia chukua hawa watu muende, nitatuma malaika wangu aende mbele zenyu. Lakini Musa akasense danger, akasema ai, tunatumwa na malaika tu? Hapana, hatutoki hapa kama uwepo wako haitaenda pamoja nasi. Musa alikataa akasema, we cannot leave this place unless your presence goes with us. The presence of God is found in the place of intimacy. Hallelujah. Ndio maana mwimbaji mmoja akaimba akasema, tunaomba uwepo wako wende nasi, ewe Bwana wa majeshi tusikie, kama uendi nasi hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Unasikia? Tutakase na utembee. Kwa mwanadamu, lakini kwa Mungu spiritual closeness. With another person involving emotional, logical times, physical mwanadamu. Mungu yes. Apewe sifa. Said meaning bond, full bond can develop in relationship, including friendships, family relationships and romantic partnerships kwa wale ambao wako kwa ndoa. Kuja sana na bond. Kind of political temperature. It In essence, intimacy is the glue Ile tunatumianga kushika kitu ama super glue nini? Lakini usiandike super glue. Amen. It is the glue that holds relationship together, creating a sense of belonging, security, and connection. It is a glue that holds relationships together, creating a sense of belonging, security, and connection. First scripture, Genesis chapter 5, verses 24. Genesis chapter 5, verses 24. Now look at the screen. And Enoch walked with God, and he was not, for God took him. Now, aliandika hii andiko anaitwa Jenerali Musa. Bwana asifiwe. Alishindwa kuandika, unaona amesema tu he was not. Alishindwa kuweka maneno fulani pale. Enoch walked with God. He was not found in gossip. He was not found in kusengenya. He was not found kwa matusi. He was not found kwa kiburi. He was not found kwa usherati. He was So akaona aseme tu, and he was not, for God took him. Hallelujah. That is a very powerful scripture. God took him. Yani, wacha niwapee story ya Enoch kidogo. Ndio mjue ya kwamba intimacy inafanya Mungu anaongezeka ndani ya mtu. Intimacy with God. Enoch is the seventh from Adam. Bwana Yesu apewe sifa. Enoch ndio wa saba kutoka kwa Adam. Ni kisasi cha saba kutoka kwa Adam. Baba yake alikuwa anaitwa Jared, ambaye alikuwa the sixth from Adam. Sasa Enoch wakati alizaliwa, Mungu, neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Maana kwa wakati huo ndio ile wakati wana wa Mungu waliona warembo wasichana wa wanadamu na wakasema tutashuka tukamate kamoja kamoja wawe mabibi zetu, wakazaa majitu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Enoch was preserved. He was always very careful. Licha ya hizo corruption ilikuwa inaendelea, Enoch was kept. God kept him because of his heart. God kept him because of his character. God kept him because of closeness he had with God. So mambo machafuko ikiendelea, Enoch ako na Mungu, anatembea. Bwana sifiwe. Malaika wa nne ndio walikuwa marafiki wa Enoch. Angel number 1, Angel Uriel. Angel Uriel means God is light. Angel number 2 ambaye alikuwa rafiki ya mtu anaitwa Enoch anaitwa Archangel Gabriel. Malaika wa tatu Archangel Barakel. Na malaika wa nne Archangel Michael. Hao ndio walikuwa mabeste zake. But sana sana Enoch alikuwa anatembea most of the time, alikuwa na Angel Uriel, God is light. Ndio maana maneno Enoch aliandika zimeshangaza wanadamu mpaka ilitolewa kwa Biblia, haijawekwa. Ni kama hao wangwana walienda kwa Council of Nicaea, walienda wakang'oa maandiko, kitabu ya Enoka, ili wanadamu wasielewe siri zingine. Sasa Enoch alikuwa anatembea na Mungu intimacy, mpaka Mungu alimuondoa akamwambia, hey, my son, I cannot leave you to see this corruption. Bwana Yesu apewe sifa. In the book of Psalms kuna pahali Daudi anasema ya kwamba you will not allow your servant to see corruption. So Mungu aliondoa Enoch. Walitembea tu. Kuna siku Mungu akakuja wakatoka, wanatembea tu, wanatembea mpaka wa leo. Wanatafuta Enoch, Enoch hajawahi patikana mpaka leo hii. For God took him. Why? Closeness, the bond. Kuna pahali Enoch anasema Aliitwa na Mungu akuje asonge juu, come up here, na akakuja. Bwana sifiwe. Na anasema kwamba aliona kiti, na hiyo kiti sauti ilimuita. Hiyo sauti ilimuita, alisikia ni kama mwili inayeyuka, kichwa inayeyuka inaisha, miguu inaisha, sauti peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo anasema kwamba wakati alienda kwa mbingu ya tatu, kuna mambo aliona magumu na mazito ambaye hawezi akasema, hawezi akaziandika. He is trying to put them down. Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa anaongea na Musa uso kwa uso, vile mwanadamu anaongea na rafiki yake. Proverbs inasema kwamba as an iron sharpens an iron, so a man sharpens the countenance of his friend. Vile chuma unoa chuma, hivyo ndivyo mwanadamu ananoa umbo la rafiki yake. Intimacy. Sasa hii nikianza kutembea na huyu mzee, tutembee mwaka mzima kila siku na huyu mzee, nitaanza kuongea kama yeye. Amen. Nitaanza kufanya vitu kama yeye, kwa sababu as an iron sharpens an iron, so a man sharpens the countenance of his friend. Angalia mama ameishi na bwana yake for 40 years in marriage bila kuenda kwao. Bwana sifiwe. Ukiwaangalia hivi wanaanzanga kufanana. God bless you sir. Ni kama wewe ndio unasikia hii injili. Ah, wengine wamelala. Bwana sifiwe. Wanaanza kufanana kwa sababu ya intimacy. Wako pale kwa meza, wanakula kwa sahani moja. Na mami leo umeweka chumvi mingi. Ah, anamwangalia kwa uso. Kuna chumvi mingi kweli? Hebu nionje. They are sharpening each other. Ha? Ikifika miaka ya 60, hawa watu wanafanana. Wanafanana. Tena mama anaanza kubehave kama mzee na mzee anaanza kubehave kama mama. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hiyo inaitwa intimacy. That is what God wants. Psalms 91. Psalms 91. He who dwells, niliwaambia juzi hiyo andiko. He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Next verse. Next verse. I will say of the Lord, He is my refuge, my fortress, my God. In him I will trust. That is a person of intimacy. Anaongea. Ukisoma Psalms chapter 1, Daudi anasema, blessed is the man that walks not in the counsel of the ungodly, nor sit in the seat of the scornful, but his delight is in the law of the Lord, and in his law he meditates day and night. He shall be like a tree that is planted by the rivers of water, that brings forth its fruits in its season, and also whose leaves shall never wither, and whatever he does shall prosper. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya kutafuta uso wa Bwana. Iwe umelala njaa, naona watu watatafuta Jehova. Hata kama huna nguo mzuri, wengine wanavaa masuti, wewe hauna suti, endelea tu kutafuta Bwana. Wengine tunahubiri siku ya leo hatungeweza kuvaa masuti kama haya, lakini tulitafuta Bwana mpaka Bwana akafungua mlango. Bwana Yesu apewe sifa. Receive that grace now in the name of Jesus. Hallelujah. Intimacy. Types of intimacy. Number one, types of intimacy. Nitazitaja tu, sita elaborate sana. Types of intimacy. Emotional intimacy, number one. Emotional intimacy. Number two, physical intimacy. Number three, intellectual intimacy. Number 4, spiritual intimacy. Spiritual intimacy ambayo tunaongea kuhusu siku ya leo, spiritual intimacy. Now, intimacy iko na mambo fulani ambapo kama haziko, kama hazizingatiwi, inamaanisha hiyo uhusiano ni ya kiunafiki. Hallelujah. I hope tunaelewana. Intimacy iko na mambo lazima ufanye ukiwa na uhusiano na mtu fulani. Kuna mambo ukifanya huyo mtu atajua huyu ni mnafiki, na kuna mambo ukifanya huyo mtu atajua huyu mtu ni wa ukweli, ni mwaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. So, key aspects of intimacy. Number 1, trust. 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 Trust kwa Kiswahili ni gani hiyo? Wasomi wa Kiswahili fasihi. Hallelujah. Trust. Ati mnaangalia pastor waambie. Pastor usiseme. Trust ni nini kwa Kiswahili? Uaminifu. Good. Thank you my daughter. Nitakuletea lollipop kesho. Uaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Trust. A foundation of intimacy is the belief that the other person will be honest and supportive. Honest and supportive. Proverbs chapter 3 verses 5 and 6. Proverbs 3, 5 and 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Ya kwamba umwamini Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na usilalie mawazo yako na fahamu zako na kujua kwako. Trust upon him. He is faithful. Trust him. He will do it. Trust him. He will lift you. Trust him. He will support you. Trust him. He will fight for you. Bwana Yesu apewe sifa. Just trust him. Trust in the Lord your God with all your heart. Why? Why with all your heart? Because from the heart springs forth issues that govern life. I think it is in the same Proverbs, if you can look it for us, the media guy. Ya kwamba, guard your heart with all diligence, because out of it springs forth issues that govern life. Hallelujah. So trust is one important aspect katika intimacy. Lazima uwe na uaminifu. Sahii ndugu mwenye hajaoa apate dada hapa, waende kwa mchungaji huyu. Huyu ako na madevu kama mimi. Pokea bibi katika jina la Yesu na ufanye harusi hivi karibuni. Amen. Simseme amen, kwani mko na wivu? Wivu gani? Sasa upate dada hapa. Naona kuna wadada hapa warembo. Amen. Pate moja na usifanye vitu Wajaluo wanasema kiongielo ngielo, Kinyuma nyuma. Umesikia dada yangu amecheka huko, amejua. Sifanye vitu hivi hivi. Pitia the right procedure, enda kwa pastor. Mwambie Reverend, nimepata dada, ninaona moyo wangu imekuwa baridi sasa. Na kwa hiyo process mtu wa Mungu akwambia okay, nitaombea hiyo jambo. Umejua hata kuambia kwa sahihi, kijana wangu endelea. Takwambia sawa, nitaombea hiyo jambo alafu niite dada niongee na yeye nione kama mmekubaliana. Na inaendanga hivyo.
Hiyo process ikiisha na pastor awaambia, okay, sasa mnaweza kuchumbiana kwa muda fulani. Sasa umejua yule msichana atakuwa amekaa tu anangojea. Ukamwambia ka hai jioni. Umelala vizuri? Hiyo ni asubuhi. Okay. Umtumie ka verse. Na tafadhali ukitaka kuoa dada, wacha kutuma verses mingi. Wachana na verse. Hapo verse hakuna. Verse unaweza mwandikia useme ni yule aliyepokea mwanamke amepata kitu chema na anapokea kibali katika Bwana. Hiyo ndio verse nimekuruhusu tume. Mambo zingine ati Yesu alitembea juu ya maji, wachana nayo wewe. Hawa wanafaa waongeleshwe. Sasa nawafunza, hiyo ni intimacy inaanza kubuild hapo. Bwana asifiwe. Naanza kumwambia unavaanga kiatu namba ngapi? Anasema ukweli. Navaanga 39 ndogo. Okay, saluni yako ni pesa ngapi? Msichana sasa anaanza kuingia. Sasa anaanza kuingia ndani. Unatumianga mafuta gani? Ni Nivea, Ni Carolite? Ama wanatumia Carolite wengine unawaona hapa. Sasa ukianza kufanya hizo vitu na ukae mbali na dhambi, msianze kufanya vitu zenyu hapo. Sijakwambia ukifanya shida yako. Yule dada ataanza kuwa touched na wewe, ataanza kuona amepata mtu anayefaa, mtu aliyemuomba Bwana mpee, maana anaona mtu ako potential husband. Pale Nairobi tunasema potential husband. Bwana Yesu apewe sifa. Na huyu dada ataanza kukuheshimu. Na saa hiyo wacha nikuambie, ukipata wife material, my friend, wanaume wataletwa na shetani, watakuwa wanamuona tu hivi, eh? Watakuja kina Otieno wa China, Wahindi, Warabu, kila watakuja wengi. So mtaanza kubuild intimacy, uhusiano na kitu vitu ambayo inahitajika kwa relationship ni trust number one. Kimwambia nilikuona na jamaa mwingine huko, mlikuwa mnaenda wapi? Atakwambia hivi, kwani wewe ni trust? That is the first answer atakupea. Kwani wewe uniamini wewe? You don't trust me. So trust is key. Bwana Yesu apewe sifa. When you are searching for God, trust in him. Hallelujah. Biblia inasema those who trust upon the Lord shall be strong. Hallelujah. Just trust upon the Lord. Na usilalie mawazo yako na kila kitu chako. Amen. Number two. Number two. Vulnerability, vulnerability, vulnerability. Being honest and open about your feelings, even when it's difficult, is a key part of intimacy. Being honest. Kukua mtu ako wazi. Be honest. Bwana Yesu apewe sifa. Be honest. Kuwa mtu ukitafuta Mungu, be honest to God. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa na moyo ambaye iko wazi. Wacha nikwambie, Mungu sio wanadamu. Mungu anaona moyo wako. Just be honest. Ukianguka kwa dhambi, usidhani dhambi zako unafichia pastor. Ukifichia pastor dhambi, Mungu anaona dhambi zako. Bwana Yesu apewe sifa. Be honest. Be honest. Labda ulienda kwa lodging, ukitoka kwa lodging huko na mtu ambayo hata hajaokoka, eh? Sasa unakaa nyumbani, eh? Unakataa kukuja kanisani. Hapana. Kuja kanisani, lilia Bwana, be honest, mwambie Bwana nakupenda, lakini nilikosa, nisamee. Yesu alisema kwamba mwenye haki anaanguka mara 7, lakini atainuka tena. We ukianguka kwa matope utabaki hapo. Ati mimi niko hapa kwa matope, habari zenyu? Utoki, mnaendeleaje? Si utainuka kwa matope, ujipanguze, uoshe nguo na Ariel, uvae tena, uendelee na safari. When you fall in sin, We are serving a faithful God. Go to him with an open heart. Ukiwa muwazi, mwambie Bwana, nilikosa, nilitenda dhambi, nisamee. Wanadamu ndio hawasameanangi, lakini Mungu wetu anasamea watu dhambi zao. Bwana Yesu apewe sifa. Just go to God. Ama we ni praise and worship team leader na umeanguka kwa dhambi, usiogope. Unaogopa kwa nini? Pastor labda hata hawezi jua. Unaweza hata kukuja toka kwa dhambi leo Saturday, si ndio? Kesho si ni Sunday. Unapata wengi, waimbaji wengi wanakanyaganga tu madhabahu, amen. Na ametoka kwa lodging. Anasema haleluya, haleluya, tuinulie Bwana mikono, haleluya, yeye ni mwaminifu, yeye ni mwenye uwezo. Hivyo ndivyo anaanzanga waimbaji, hakuna kama yeye, haleluya. Na alikuwa lodging jana, pastor ajui, haleluya. Alafu anaanza tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu. Watu wako pale wanaanza kulia, ai, Roho wa Bwana nisaidie. Hii upako imeshuka, lakini anayetuongoza jana alikuwa kwa lodging. Kuwa mwaminifu, be open, ambia Bwana nisamee. He is faithful enough. When you build openness, when you are open to him, he will be open to you. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Pigia Bwana makofi.
Apostle, wasaidie vizuri hapo.
Yes. Oh.
Watafanya dhambi, watanikujia hapo, wataendelea kwa sababu ya kutubu kwa Bwana.
Thank you, sir. Sisemi hii ndio mtende dhambi. Bwana sifiwe. Ninaongea na watu ambao umejua Biblia inasema kuna Mungu watu Bwana aliwaacha. Ukisoma Romans, the book of Romans chapter 1 kuteremka, chapter 2 kuteremka, kuna pahali Mungu anaongea kuhusu reprobates, ya kwamba walitenda dhambi mpaka wakazoea dhambi, dhambi ikakuwa tamu mpaka roho zao ikakaa ni kama imepigwa pasi. Itaonekana ya kwamba wako na Mungu, lakini Mungu aliwaondokea. Bwana Yesu apewe sifa. Sijasema uende utende dhambi, dada mwimbaji ama mshirika ama nani. Ninawafunza kukuwa open, kwa sababu wengi wenyu, watu wengi, sio hii kanisa peke yake, hata hizi kanisa zingine, kuna watu wamejificha kwa dhambi. Yes. Kuna watu wamejificha kwa dhambi. My friend, ukijificha kwa dhambi hausaidii pastor. Na usione labda pastor ajui, pastors wanajua na amenyamaza tu. Kuna siku unaweza kuja kukanyaga madhabahu, utarushwa huko. Bwana sifiwe. Stay away from sin. Ndio maana nasema be open to God. Ukiwa umekosa, ukiwa umeanguka kwa dhambi, tafadhali tafuta Bwana, mwambie akusamehe kabla hujapanda madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Dhambi inaua. The wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus. Hallelujah. Kwa wale wanapiga makofi, Bwana wabariki, abariki. Number 3, communication. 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 Haya, hata wanandoa ambao wameoana, communication is important. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuna communication breakdown katika ndoa, hiyo ndoa haiwezi enda mbali. Maana mama na mzee akipata mshahara hataki kuuzisha bibi, aambie bibi, nimepata hii pesa, unaona tufanye nini? That communication. Bwana sifiwe. You are one. Hesabu ya Mungu, 1 plus 1 is 1.
Mwanaume ataacha baba yake na mama yake, atakutana na mke wake na watakuwa kitu kimoja. So communication in a relationship, communication is key ili hiyo uhusiano iwe na nguvu, ili hiyo uhusiano idumu. Bwana Yesu apewe sifa. You must communicate. Na hapo ndiyo prayer ya jana tulikuwa tunaongea inakuja. Bwana asifiwe. You communicate to God, God begins to communicate to you. Hallelujah. Watu wengine hapa nimejua saa zingine umeamka asubuhi, umeomba, umeomba, alafu umeenda kwa stage kupanda gari. Alafu gari moja imekuja, unasikia roho haitaki kupanda hiyo gari. Unakataa. Ni Mungu anakuambia usipande hiyo gari. Alafu unaacha hiyo gari. Unasikia roho inakuambia panda next. Hiyo inaenda na unapanda next. Ukipanda next, hii yenye ulikataa, mkifika pale mbele unapata imebingirika, miguu imeangalia juu. Alafu wengine wanasema na haki, kitu iliniambia. Sio kitu, ni Mungu alicommunicate na wewe akakuambia hiyo gari usipande, utapata ajali. Haleluya. Na wengine wanasema nilikuwa naenda hivi, kitu ikaniambia niende hivi na nikaenda hivi. Ningeenda hivi, nilisikia nyoka iliuma mtu kwa hiyo kona nilikuwa naenda. Ni communication ya Mungu na wewe. Don't follow there. Kuna nyoka, enda hivi. Kuna siku wana wa Israeli wamekaa pahali inaitwa Gilgal sana. Mungu akakuja akaambia Musa, Musa bwana we amka. Ambia hao watu waamke watoke kwa hii mlima, mmekaa hapa sana. Endeni north. Communication. Bwana Yesu apewe sifa. Communication is key. Ukiwa na Mungu, communicate. Ndio ile prayer ilikuwa tunaongea jana. You pray, you wake up, you pray in tongues for 1 hour, 2 hours, 3 hours. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Pastor Gideon Mwarando. Gideon Mwarando kuna siku alinipeleka kwa hoteli fulani wakati nilienda kuhubiri kwa kanisa yao. Sasa nikiwa pale sikuwa ninalala usiku, maana ninajua nature ya ile kanisa kina Gideon. So nilikuwa naomba Mungu every night, sikuwa nikilala, hata macho zangu zilikuwa zimefura na ilikuwa nasikia uchungu juu ya kukosa usingizi. So nilikuwa ninaomba, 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 ninaomba usiku, ninaomba. So kuna mambo ilikuja ikatendeka. Wakati nilienda kwa reception asubuhi, yule dada alikuwa pale, alikuwa ananiambia kuna majamaa wanaingia na mabinti hapa na wanasikia vile nachapa maombi, wanaaibika, wanatoka, wanaenda. Bwana Yesu apewe sifa. When you begin to communicate with God fervently, God will correct some errors around you. Hallelujah. He will correct some errors around you. Utaanza kuoperate in an environment ambayo iko sawa. Bwana Yesu apewe sifa. God will help you. Just develop that communication in the intimacy part with God. Number 4, support. Support. Support is the feeling that the other person is there for you. The other person is there for you, both emotionally and practically. Bwana Yesu apewe sifa. Support. God will always support you. God will support you. Hata ukitaka kwenda ng'ambo, God will support you. Bwana Yesu apewe sifa. Atafungua mlango ambao hukujua atafungua because of intimacy with him. He will come and he will support you automatically. He will. Bwana Yesu asifiwe. Just keep on looking for him. Daudi anasema nilitafuta Bwana na alinisikia, kutoka kwa tumbo ya Sheol alinitoa. Bwana Yesu asifiwe. Jona alimezwa na samaki na Jona akaanza kuomba. Wewe umejua samaki ni nini? Nyangumi. Fact si samaki. Jona alimezwa na nyangumi. Lakini baada ya Jona kujielewa, akaanza kuomba katika tumbo ya samaki pale. Moto ikaja tumbo ya samaki. Samaki anajaribu kusiaga, haisiagiki. Haleluya.
Haisiagiki. Ikabidi samaki mteme. Mungu alinena na samaki akamwambia, we nenda mteme Nineve. Job akatemwa Nineve. Jona. Bwana asifiwe sana. God will always support you. Hata kama uko kwa shida aina gani, he will support you. Atakuwa pale kukupea support na comfort ambayo unahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Then number 5, closeness. Ile nilikuwa nasema kwanza tukidefine intimacy, closeness. Intimacy can manifest as physical closeness, but it also includes the essence of being close emotionally and intellectually and spiritually. Mtu anayetafuta Mungu anaendanga na Mungu, closeness, kama Musa, kama Enoka, watu kama kina Danieli wanatupwa kwa tundu la simba. Simba hawawezi wakawakula kwa sababu gani? The closeness they had with God. Mtu anaitwa Azaria, Mishael na Azaria. Azaria, Mishael na Azaria ambaye ni Shadrach, Meshach na Abednego. Bwana asifiwe sana. Walitupwa kwa tanuru la moto, wakasema, wakaambia mfalme, we hata kama Mungu wetu ambaye tunamjua hata tukomboa, hatutapiga magoti tuabudu sanamu yako, wacha tukufe. Au ni watu ambao wamedevelop strong bond, very close to God. Bwana Yesu apewe sifa. Walipotupwa kwa tanuru ya moto, nini ilifanyika? Mtu wa nne alitokezea. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakutabiria jioni ya leo, katika shida uko, mtu wa nne, Yesu Kristo aonekane. Bwana Yesu apewe sifa. Aonekane kwa hiyo shida na ushinde hizo shida katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tuombe. Nataka tuombe. Kabla tujaomba, sikiza hii. Nataka tuombe kabla tujaomba, sikiza hii. Importance of intimacy provides stability and security. Provides stability and security. Psalms chapter 1 verses 1 to 3. Psalms chapter 1 verses 1 to 3. Importance of intimacy with God. It provides stability and security. Number 2, it fosters spiritual growth. It fosters spiritual growth. It fosters spiritual growth. Psalms 119 verses 11. Your word have I hid in my heart, that I may not sin against you. Psalms 119 verses 11. It fosters spiritual growth. Daudi anasema ya kwamba neno lako nimelificha ndani ya moyo wangu ili nisikutende nini? Dhambi. Spiritual growth. Spiritual growth. Ukijaza neno la Mungu ndani yako, maana intimacy, part ya intimacy na Mungu ni kusoma neno lake, kumjua kimaandiko. Bwana sifiwe. Sasa maandiko yake itakuambia usherati ni mbaya, si ndio? Wizi ni mbaya, chuki ni mbaya, fitina ni mbaya. Jua Mungu kupitia neno lake. Amen. Sasa Daudi anasema ya kwamba neno lako nimelificha ndani ya moyo wangu ili nisije nikakutenda dhambi. So neno la Mungu inakujaa mpaka ukienda kuingia kwa dhambi, neno la Mungu linatokezea kwanza. Thou shall not, thou shall not, thou shall not. Amen. Thou shall not. Usherati ni dhambi, chuki ni dhambi, kusingiziana ni dhambi, masengenyo ni dhambi. Na unapata ukienda kuingia kwa dhambi ni kama mtu unataka kuingia kwa moto na unaruka. Ai! Bwana Yesu apewe sifa. So it fosters spiritual growth. Number 3, enables greater capacity for love and compassion. Intimacy enables greater capacity for love and compassion. Psalms 42 verses 1 And 2. Tusome hiyo Psalms 42 verses 1 and 2. Tusome hiyo. As a deer panteth for the water, so my soul longeth after you. You alone are my heart desire, and I long to worship you. As a deer panteth for the water brooks, so my soul longeth after you, O Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani upendo ambayo uko nao na Mungu ni ngumu sana mpaka mtu anajiuliza. Next verse, hebu weka next verse hapo. Next verse. My soul thirsts for God, for the living God. When shall I come and appear before God? Hebu usikia huyu jamaa. Hawa ni wana wa Kora. Hii si zaburi ya Daudi. Hii ni zaburi ya wana wa Kora. Waliandika wakasema, as a deer panteth for the water brooks, so my soul longeth after you, O God. When will I appear before the Lord? Yaani amependa Mungu sana mpaka anangoja kengele. Maana hizo enzi kuenda kwa nyumba ya Mungu ilikuwa na wakati, ilikuwa na masaa zao. Bwana sifiwe. Ilikuwa na masaa zao. Kuna saa saa 12 jioni, saa 9, saa 6, saa 12 asubuhi, those days. So hawa majamaa walikuanga tu rada. Amen. Wanangojea kengele. When will I go and appear before the Lord? Yani amependa Mungu mpaka akikaa nyumbani anaona ni kama ule upendo wa Mungu inaenda kuisha. Bwana Yesu apewe sifa. Learn to love God through intimacy. Eh? Itajenga kitu ndani yako, utakuwa unafikiria tu Mungu all the time. All the time God, all the time God, all the time God, all the time God. Bwana Yesu apewe sifa. Number 4, it helps us to know God's plan. It helps us to know God's plan. Exodus 25 verses 40. Exodus 25 verses 40. Be sure that you make everything according to the pattern I have revealed to you here on the mountain. Musa alikuwa na uhusiano na Mungu sana mpaka Bwana anampea plan ya vitu ambaye anataka afanye. God gives you the plan. You will know his will. Bwana Yesu apewe sifa. Kukaa karibu na yeye sana, you will know his will, you will know his plans, you will know his purposes. Utajua yale mambo Mungu anataka kufanya, atakurevealia. The Bible says God cannot do his things until he reveals them to his servants, the prophets. And you are the prophet of today. Bwana Yesu apewe sifa. If you develop intimacy with God, he will reveal himself to you. He will reveal his will to you. He will reveal his purposes to you. Bwana Yesu apewe sifa. And the last one, the last one, the last one. Through intimacy with God, God will give you guidance and direction. He will give you guidance and direction. John chapter 10 verses 27 to 28. Tuweke pale John 10 27 28. Sasa sikia hii. Huyo ni Yesu anaongea, anasema, my sheep hear my voice and I know them and they follow me. My sheep hear my voice and I know them and they follow me. Next verse. And I give them eternal life and they shall never perish, neither shall anyone snatch them out of my hand. Hallelujah. When you develop intimacy with God, God will give you guidance and direction. Anakujua. Akiongea anakujua. Ukiongea anakujua. Bwana Yesu apewe sifa. Anakujua kwa sababu Ako tayari kukupea guidance na direction. Ukisikia sauti yake hautaenda kombo. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kuonyesha njia ya kukuangamiza, atakuonyesha njia ambayo itakusaidia na tena njia ya kukupeleka katika uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. My sheep hear my voice and they follow me. Shida tuko nayo siku ya leo, pastor anasema hivi, watu wanaenda hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Pastor anasema twendeni hivi, watu wanaenda hivi. Amen. Pastor anasema tafadhali tupige makofi, watu wanarukaruka. Tuko na watu ambao wasikii sauti ya mchungaji. Na ili utii sauti ya mchungaji inabidi uanze kukua karibu na mchungaji. Sijasema ukae karibu na yeye ile ya kumzoea. Usikuwe na mazoea na pasta. Usikuwe na mazoea na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Usiwe na mazoea na Mungu. Anania na Safira walidhani ya kwamba ni holiday, ni Madaraka Day kila siku. Wakadhani ni Jamhuri Day every day. Wakakuja kwa Mungu kama Mungu ni beste yao, walilamba mchanga. Hallelujah. Be close to your man of God. Be close to God. Akiongea utamsikia, na ukiongea atakusikia. Bwana Yesu apewe sifa. What is it that you now want? Je, pahali huko unasikia kama unataka huyu Mungu ama tunakupigia gitaa? Umeona ya kwamba vile ulikuwa umetembea na Mungu hapo nyuma, je, kupitia hii sermon ambayo tumekuwa nayo tangu Wednesday mpaka leo, unasikia nini ndani ya moyo wako? Je, unataka huyu Mungu? Unamtaka sana ama tukuache uendelee vile ulikuwa unaendelea? Bwana Yesu apewe sifa. Those who are close to God will live by dominion. Bwana Yesu apewe sifa. I want you to stand up on your feet now. In the name of Jesus. Just stand up on your feet. Hebu rudi ndani ya moyo wako. Anza kujiangalia. Labda kuna mambo ambayo ukiangalia vizuri